Hili nalo pia ni changamoto kubwa sana ndugu kamishna. Unajikuta mtu amefanya kazi miaka, tuseme biashara ya miaka 10. Ametulia zake huo mwaka husika, amelipa kodi, then anapigiwa simu, unatakiwa uje TRA, hapa inaonekana kwenye mfumo unadaiwa kodi ya mwaka 2017. Hiyo ni mfano. Sasa unaanza kujiuliza, nadaiwa 2017, mbona nilipa kodi? Kwa hiyo mpaka 2017 hadi nafika 2025, hao waliokuwa wanakusanya kodi walikuwa wapi? Leo hii 2024 ndio unaniambia nilipe kodi ya mwaka 2021. Kwa 21 TRA haikuwepo? Kwa sababu kama mfanyabiashara huwa anakula hasara, TRA basi mwashumu na hiyo kwani ilikuwa ni hasara, si ya mkukusanya?
Nitoke Shinyanga nisafiri kilomita 1000 niende Dar es Salaam, kitu ambacho kungeweza kuwa na utaratibu mzuri tu, labda hao watu wa medium taxpayer, kwa sababu ya lengo zuri la serikali labda ya kuwahudumia kwa ukaribu zaidi, basi tuwasogezee eneo, I mean ofisi karibu na sehemu yao, labda kikanda, kungekuwa kuna ofisi labda ya medium taxpayer kanda labda ya Shinyanga, I mean ya Nyanda za Juu Kusini, kanda ya Ziwa na hivyo ingeturahisishia kuliko mimi niwe na kakesi kidogo ka tax clearance inilazimu mimi nitoke Shinyanga niende Dar es Salaam kilomita 1000, natumia gharama.
Inapofika vijana wanakuja field kwenye TRA mikoa, nadhani ingekuwa vyema mnawapiga msasa kwanza kabla hawajaja huku mikoani. Wakija huku mikoani ni changamoto. Akishaona yeye yuko TRA, kuna database yenu, akiingia kwenye database anakuta Marcelina Saulo mfanyabiashara, niko TRA, unadaiwa, njoo hapa haraka sana. Sasa hayo sio maadili. Unakuta mfanyabiashara analipuka, mwingine mpaka analazwa kwa sababu kapata simu kutoka TRA, labda kuna mambo hajakamilisha, moyo unalipuka.
Changamoto hiyo ya rushwa, ndugu kamishna, naomba utusaidie. Unafikiri ni kwa nini maafisa wako huoni sana wakibebwa na TAKUKURU? Ni kwa sababu kashika mpini, mimi nimeshika upande wa makali, yeye ndio anajua biashara zangu, ndio anaona kwenye system. Mimi Chamber of Commerce siwezi kumfikisha popote pale, kwa sababu hata huyu mfanyabiashara anaogopa. Mtusaidie nyinyi kwa sababu mna mandate nao. Hatuwezi kila wakati pengine tunapelekana TAKUKURU, lakini kimsingi ni kwamba rushwa zinapita sana tu.
TRA haipo kuwaua nyie kibiashara. TRA ipo kurahisisha shughuli zenu za kiuchumi. Sasa tutarahisisha vipi? Moja, nimekuja kuwasikiliza, lakini pili kuwaeleza tunaendaje sasa pamoja na changamoto tulizonazo. Sisi tumedhamiria kuzitatua. Hatuwezi kutatua zote leo au kesho, lakini tutafika zote zitatatuliwa na mtafanya biashara kwa amani, kwa furaha, ili muweze kushinyie mpate faida, lakini na serikali ipate share fair ambayo inatakiwa kupata kutoka kwenu. Kuna mambo mengi nimeyasikia yanahitaji elimu, na hii elimu lazima itolewe mara kwa mara. Mimi na wenzangu ndani ya TRA tunakwenda kuyatekeleza yote. La kwanza ni kuimarisha mahusiano na ushirikiano na walipa kodi. Hizi kodi sio za TRA, hizi kodi ni za Watanzania wote na ni za nchi. Tutakaa tuzungumze, tunahitaji kodi hizi. Nyie mkisema tusifanye hivi tunazipataje? Si mtatushauri bwana? Tutashauriana ili tuimarishe ushirika, mlipe kodi kwa furaha, muendelee na biashara zenu. Mlivuka lengo, mlikusanya zaidi ya 100%, lakini exceptional, mlivuka lengo kila mwezi kwa miezi 12. Kwa hiyo hongereni sana. Nilisema lazima nije kwanza kuwapongeza kwa mchango mkubwa mnaotoa. Asanteni sana kwa kuchangia nchi yetu.